Na Captain Kizinga hapa kwa ajili ya kuzungumza ni namna gani ambavyo Young Africans ametoa ubingwa kwa msimu huu. Ugumu na urahisi ulikuwa wapi? Young Africans leo ndo kasimikwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC kwenye mchezo wa mwisho aliocheza dhidi ya JKT, ambapo alikuwa anahitaji sare ama ushindi, lakini kapata ushindi wa magoli 3-0. Ni ushindi mnono na ni ushindi mzito kuonyesha kwamba walikuwa wanaitaka. Okello Day imeenda poa.
Okello Day imelipa. Okello Day imelipa, lakini ndani yake imekuwa na majonzi. Tumesikitika kwa mchezaji wetu kupata ajali kubwa kama ile, Pacome Zouzoua. Tumeumia sana, lakini all in all tumefurahi, tumepata ubingwa. Huu ubingwa tuwapongeze sana technical bench, tuwapongeze viongozi wetu wa Young Africans kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Haikuwa rahisi sisi kuchukua ubingwa. Kumbuka kwamba mtani wetu alichukua mara 4, sisi tumechukua mara 4. Sasa huyu ya mara ya 5 ilikuwa ina vita kubwa sana, wao wakihakikisha kwamba sisi hatuchukue ubingwa. Unaweza ukaona haikuwa rahisi kuona kabisa wewe tumefika sisi hapa. Umeelewa? Unaona kabisa unafika katika kiwanja hichi. Unaona kabisa hali ni ile ile kama ya mechi ya dabi. Si umeelewa? Kwa tukaona kabisa moja kwa moja hapana. Hatuwezi sisi kuliachia kombe kwa sumu ya panya, kunguni, mende, viroboto, sijui na nini. Hatuwezi. Ndio maana unaona ngoma imeenda pembeni kwenye jengo letu la dhahabu. Baada ya hapo tumeingia uwanjani, mtu kala chuma tatu. Si umeelewa? Chuma tatu. Na kuna mtu nilimwambia, kameramani taarifa nayo. Nilimwambia mimi naingia leo, nashinda chuma tatu. Muulize kameramani taarifa nayo. Sikumwambia mimi nashinda chuma tatu. Hey.
Mtu anakufa chuma tatu hapo.
Nilimwambia nitashinda goli tatu kwa sababu tayari imeandikwa. Hey, nikiingia kwenye ibada zangu nikaota ndoto yangu ni goli tatu hazipingwi. Niliota ndoto kwamba Azam anafungwa chuma tatu, TRA chuma tatu. Huyu hapa naye wanayemtegemea waokoe naye chuma tatu, goli 9 ndani ya mechi tatu.
Kombe lilikuwa likizunguka mitaa hii ya Mbweni hapa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, lakini hata kule KMC Complex lilikuwa likizunguka pia. Pengine Young Africans au bodi ya ligi na yenyewe ilikuwa bado haijaamini kwamba Young Africans anaweza kutoa ubingwa huu. Mpaka goli 2 mmepata, lakini kombe lilikuwa bado linaelekea kule uwanja wa KMC Complex.
Kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo wamefanya kuhakikisha kwamba wanaitendea haki siku hii ya leo, siku ya mwisho, kuhakikisha kwamba wanafika katika viunga vya KMC na kuwatamanisha mashabiki wa Simba kwamba mwali yuko humu, kama mtaweza kuchukua basi uchukueni. Mimi niwapongeze wachezaji wa Simba, walifanya sherehe kubwa sana pale Kigoma mara baada ya sisi kupoteza dhidi ya Dodoma Jiji. Waliamini moja kwa moja wameuchukua ubingwa. Kwa hiyo bodi ya ligi kuandaa kombe kulipeleka pale KMC kuwaonyesha wakina Elie Mpanzu, wakina Selemani Mwalimu kwamba kombe hili hapa, lakini litazengea zengea maeneo haya kisha litakwenda sehemu inakotakiwa liende. Mwisho wa siku Elie Mpanzu anacheza mpira huku akiangalia juu. Lile kombe tunalichukua kweli au linaenda kwa wenyewe? Tuambie sisi tuna ndoa na hili kombe. Hili kombe sio kombe la kushirikiana, tulishasema. Hili ni kombe moja tu la NBC. Sio kombe la muungano, sio kombe la shirikisho, sio kombe la kuungana ungana, kushirikiana shirikiana. Hili ni la kwetu sisi, sisi ndio wenye mamlaka. Tumelichukua kwa mara ya 5 mfululizo. Ni vita kubwa mno tumepambana. Vita kubwa mno tumepambana. Leo hii Dickson Job umuoni uwanjani ni kwa sababu tu ya mapambano. Leo hii Clement Mzize umuoni ni kwa sababu tu ya mapambano uwanjani. Leo hii tutakwenda kumkosa Pacome Zouzoua ambaye amepata ajali kubwa sana. Ni ajali ya pili sasa kuzishuhudia katika ajali za mpira. Ni juzi tu tumemuona mchezaji mmoja kutoka barani Ulaya amepata ajali kama ile, lakini leo hii inakuja kutokea katika ardhi yetu ya Tanzania. Mtu kwa makusudi yake mazima anakwenda kumvunja mchezaji wetu. Ni wazi kabisa huyu alikuwa ametumwa. Ametumwa huyu. Ametumwa huyu aje atuvunjie mchezaji huyu. Haiwezekani. Unaingiaje nyingi namna ile? Kwa sababu umeshaona Pacome Zouzoua ndo atakuja kuwa man of the match. Umeshaona Pacome Zouzoua ndo msumbufu, ndo shida ya JKT. Unakwenda kumuingia yote vile, unamvunja, unahatarisha. Mimi niwaambie bodi ya ligi, kama itawapendeza huyu mchezaji wa JKT afungiwe hata mwaka mzima, afungiwe hata miaka miwili, ikibidi afutwe kabisa hata kwenye mpira, kwa sababu kitendo alichokifanya amehatarisha maisha ya Pacome Zouzoua, amehatarisha ugali wa Pacome Zouzoua, amehatarisha burudani ya wana Young Africans. Wana Yanga tulitegemea kuwa tuna furaha leo mpaka na siku zingine. Pacome Zouzoua tulimtegemea kwenye paredi letu, angekuwa mstari wa mbele, angefurahia, watu wa Ivory Coast wangeenjoy, lakini leo hii unakwenda kumpeleka kitandani kwa kumsababisha ajali kama ile. Tunaenda wapi? Ubinadamu umekwisha. Unaenda kumvunja mguu mwenzako kwa sababu ya vifedha fedha vya kuahidiwa hivyo na wauza sabuni, vya wauza juisi, ndio vinakufanya wewe ukamvunja mchezaji.
Haya, mmefurahi sasa wakina Mandala, kazi mlioifanya. Mmefurahi wakina Kisugu, wakina Mzee Saruti, mmefurahi kazi mlioifanya, mliowatuma, mmeona. Lakini bora punda afe mzigo ufike. Pacome Zouzoua ameumia, lakini mzigo umefika. Ndege imekwenda imewatamanisha huko, mmelikosa ng'o, limekuja hapa. Yaani mimi kapteni nivae miwani wewe uchukue kombe? Engineer Hersi avae miwani wewe uchukue kombe? Ally Kamwe avae miwani mikubwa kama sahani wewe uchukue kombe? Come on. Bo, tuheshimiane bwana.
Isivyo bahati kwa Allan Okello, pengine mlikuwa mnamtazama kwamba anaweza akatoa kiatu cha mfungaji bora, lakini kiatu hicho kimeelekea pale Singida Black Stars kwa Mosi Ndumumwe mara baada ya kutamatisha msimu kwa magoli 17. Tulikuwa tunamtazama Faisal Salum, tulikuwa tunamtazama Allan Okello, lakini wote sio bahati kwa upande wao.
Tumpongeze na tuwapongeze wachezaji wote. Kuwa na mchezaji kama huyo Ndumumwe, kuwa na mchezaji Allan Okello ambaye amekuja kuwa challenge wachezaji ambao wameanza toka mwanzo wa ligi mpaka kufikia sasa hivi ni jambo kubwa sana. Lazima tuwapongeze wachezaji, tuwapongeze Singida Black Star kwa usajili mzuri ambao wamefanya dirisha dogo kwa huyo mchezaji, imelipa. Tuwapongeze Young Africans kwa usajili waliofanya wa Allan Okello, ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuja kuonyesha kitu kikubwa sana na tumefurahi, tuna enjoy, tunatamba naye. Umeelewa bwana? Wako watu wamesajili wachezaji mpaka sasa hivi, mpaka ligi imemalizika hawajafunga goli hata moja. Wewe unaweza ukaniambia yule mchezaji wa Simba anaitwa nani yule? Lwemba ana goli ngapi?
Kafunga leo.
Kafunga leo. Ndio amepewa penalty.
Mkwaju wa penalty. Kumbe taarifa ulikuwa una?
Mimi kwa sijui kama ndio kafunga.
Ni yeye bwana.
Mungu kwanza tuwe na miwani kwanza jamani.
Katengewa.
Sasa walichokifanya mara baada ya mimi kutangaza kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ni bora kuliko Lwemba, wameona sasa hii penalti ya mwisho baba chukua wewe, ili usije ukaonekana wewe umekuja katika nchi yetu hata goli moja hamna. Tuambie mchezaji huyo ni mbovu. Huyo mchezaji ni mbovu. Goli la kutenga. Haya madhambi kafanywa nani? Mpaka unapewa wewe, kafanywa yeye. Kwa hiyo tuwapongeze sana wao wachezaji, usajili wa dirisha dogo umelipa. Mpaka mchezaji anafikisha goli 14, 15, mchezaji anafikisha goli 17. Wewe ambaye umekuja dirisha dogo kwa mikwala mizito, tena tajiri ka kununua kutoka Kongo, umekuja hata goli moja ndio hilo umetengewa penalti. Huo ni msiba. Lazima tuwapongeze wachezaji wetu. Kwa hiyo tumefurahi sana, lakini tutaelekeza akili zetu, nguvu zetu kwenye mchezo wa tarehe 4, lakini pia kwenye paredi itakalo kwenda kufanyika pale Mwanza.
Kwa nini mechi ya tarehe 4, mechi ya kufungia msimu ambayo nyie hamhusiki, wanahusika Azam Football Club dhidi ya mnyama Simba Sports Club?
Mchawi ndugu paka anatumwa tu. Wale ndugu zetu. Si ndugu zetu?
Nani ndugu zenu?
Mnyama.
Mnyama ndugu yako Kariakoo pale.
Na anatupenda kweli. Simuona namna ambavyo ametufanyia hapa. Mnyama ndo anatukabidhi kombe leo sisi hapa. Kama sio Simba sisi tusingechukua ile kombe. Si umeelewa? Yaani kama sio Simba sisi tusingelichukua ile kombe hapa.
Captain Kizinga, tutazungumza zaidi siku ya kesho kwenye mjadala wetu mkubwa. Shukran sana.
Asante sana, asante sana.